Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Shukuru Mungu aliyetupa jioni njema tena. Baba mwema, katika jina la Yesu, asante kwa saa njema, asante kwa ulinzi wako, asante kwa Jumamosi ambayo umetupa Mfalme kama zawadi. Nami ninasogea mbele zako sasa hivi nikiomba toba, nikiomba rehema, ninaomba damu yako inioshe, damu yako initakase. Ninaomba kwa ajili ya juma hili lote, ninaomba rehema kwa ajili ya masaa yaliyopita, ninaomba rehema kwa ajili ya kinywa changu, ninaomba rehema kwa ajili ya midomo yangu. E Bwana, damu yako Kristo ituoshe, agano lako lituimarishe tena, agano lako lituinue tena, agano lako litupeleke ng'ambo, agano lako litupe umiliki wa kutawala katika jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume akila roho ya wapelelezi, asimama kinyume akila roho ya wenyeji, asimama kinyume akila ibada ya upelelezi, falme za giza, kila ibada iliyo kinyume chetu, achilia damu yako, roho ya wapelelezi, roho ya wenyeji, apiga kwa damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Hebu ondoa roho ya ukawaida, ondoa roho ya uzito, piga kila aina ya madhabahu iliyosimama kwenye malango yetu, roho ya maajenti yeyote aliyetumwa ili kushikilia anga letu, ili kushikilia ibada hii, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho ya wenyeji inaikamata, na kamata mauti, na kamata madhabahu ya kipepo kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliokaa kwenye macho, enyi mapepo mliokaa kwenye miguu, enyi mapepo mliokaa kwenye mikono, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Kila aina ya mauti toka, achia, achia hiyo miguu, achia hilo tumbo. Omba usikae kimya, omba usikae kimya, omba usikae kimya. Hakikisha unaachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye hili anga. Ondoa roho ya uzito, ondoa roho ya uzito katika jina la Yesu. Wewe maanisha tuomba, omba, omba, omba. Shujaa wa imani anaomba, shujaa wa imani asubiri kusaidiwa, shujaa wa imani anaomba akiwa na uhakika ya kwamba atavuka, akiwa na uhakika ya kwamba atapokea. Shujaa wa imani asubiri kusaidiwa, anaomba yeye kama yeye. Hakikisha unaomba, ondoa uzito, ondoa uzito, ondoa uzito, ondoa uzito, achilia damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Vua kila kilichosimama kwenye ulimwengu wa roho, vua kila kilichosimama kwenye ulimwengu wa roho. Wameachilia viapo, wameachilia uzito, achilia damu ya Yesu. Piga maji yetu aliyotumwa ili kupeleleza, piga. Leo ni siku yetu ya kupokea. Ondoa maagano yote, maagano ya kichawi, maagano ya vyakula, maagano ya maji, maagano ya mavazi, maagano ya damu. Achilia damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu. Peleka damu ya Yesu. Omba usishangae, omba usishangae, omba usishangae. Mbingu zinakutegemea wewe. Ni mlinzi, wewe ni shujaa. Piga kila roho, piga kila roho mikataba iliyosimama kinyume chetu. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Kila fahamu zilizokamatwa, mapepo yaliyosimama kwenye matumbo, kwenye mikono, achilia damu ya Pasaka. Kila roho iliyo kinyume nasi, peleka damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Madhabahu yoyote, roho ya wenyeji, kwa jina la Yesu, anga inapita. Omba kwa ajili ya anga, omba kwa ajili ya anga. Tuna roho ya uzito, tuna roho ya uzito imeachiliwa ili tusivuke. Achilia damu ya Yesu. Natamani kuona shujaa wa imani akiomba, shujaa wa imani akiomba. Omba mpaka majibu yako yatokee, omba mpaka uzito uondoke, omba mpaka amani yako irejee, omba mpaka furaha yako irejee. Omba usikae kimya, omba usikae kimya, omba usikae kimya. Hakikisha unaomba. Hawataki uombe, wanajua utatoka. Hawataki uombe, wanajua utavuka. Hawataki uombe, wanajua utafanikiwa. Hawataki uombe kwa sababu waliachilia maagano, wameachilia uzito. Piga, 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 piga kwa damu ya Yesu Kristo. Reketereposiki, toka, achia, toka, achia, achia ili anga, achia madhabahu, achia malango yetu, achia malango yetu kwa jina la Yesu. Nadondosha kila aliyemiliki kesho yangu, kila aliyemiliki kesho yako. Omba mwangushe, omba mwangushe. Kataa ibada inayofanana, kataa ibada ya kawaida, kataa ibada ya kawaida. Omba, omba, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Kwa jina la Yesu, kila uzito, uzito wa mapepo, uzito wa mapepo, kila wakala wa giza, ajenti aliyetumwa ili kumiliki, ili kushika ibada hii, na dondosha, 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 Kila moja kamba za mauti zinaondoka. Hilo tumbo ambalo wamekulisha vyakula, vyakula kwenye ndoto, vyakula kwenye ndoto, wamekunyesha maji, maji kwenye ndoto. Piga, piga. Unashindwa kuomba kwa sababu ya uzito, unashindwa kuomba kwa sababu ya mwili kuchoka. Wamemiliki hatima yako, wamemiliki kesho yako, na wewe wanyang'anye, wanyang'anye miguu yako iliyozuiliwa, miguu yako iliyokamatwa, mikono yako iliyokamatwa, fungua hiyo mikono kwa jina la Yesu. Vitu vilivyouawa, uchumi uliouawa, biashara zilizouawa, leo jinasue, nenda mwenyewe. Wamepiga kibali chako, wamepiga maono yako, kwa jina la Yesu jinasue. Piga, piga, piga kwenye hiyo ndoa, piga, piga kwenye kazi yako, piga kwenye biashara, piga maagano ya kila namna, piga maagano ya kichawi, piga maagano ya vyakula, piga maagano ya maji, piga, piga maagano ya damu, piga maagano ya zawadi, piga, piga kwa jina la Yesu. Anga la amani hapana, achilia moto mipaka yetu na achilia damu ya Yesu, mipaka yetu na achilia damu ya Yesu. Ewe mipaka, sikia neno la Bwana, agano la maji ambalo limefanyika juu yako ardhi leo, na achilia damu ya Yesu ipite juu yako sai. Miguu yetu iliyozuiliwa kwenye eneo moja, tunaongezeka, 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 tunaongezeka kwa jina la Yesu. Tunamiliki, tunatawala kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako ipite, damu yako ipite, uwezo wako upite, mafuta yako yapite. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, hujawahi kushindwa. Pokea sifa, pokea heshima, pokea enzi, pokea mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Pandisha mikono yako juu, pandisha tu mikono yako juu, funika tu macho yako kwa jina la Yesu. Mmerudi kwa Angel kwa sauti ya maneno, mmerudi kwa Angel kwa kuumiza nafsi yake, mmerudi kwa Angel kwa kuumiza tumbo lake. Maagano yaliyosimama kudai sadaka ya uhai, maagano yaliyosimama kudai sadaka ya kizazi chake, kwa jina la Yesu. Mwanamke unayepambana naye kwenye ndoto, we roho ya mauti, mnatafuta kwa ajili ya sadaka, sadaka ya uhai wa Angel, sadaka ya uhai wa kazi anazofanya, toka mwachie, achia saizi nafsi ya Angel. Maumivu yaliyoko kwenye kizazi, na achilia damu ya Yesu kwenye miguu, kwenye miguu, chochote mlichofunga kwamba hatafanikiwa, roho ya mateso, roho ya maumivu iliyosimama kwake, naunganisha moto, naunganisha moto kwenye mikono ya Angel, navunja mikataba ya mateso, toka, achia fikra zake, achia akili zake, achia, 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 achia moyo, achia nafsi yake, popote mlipoificha, naunganisha moto, naunganisha moto, we uzito, toka, achia kumbukumbu za Angel. Usikae kimya, endelea kuomba. Shika tumbo lake, shika tumbo lake. Usikae kimya, endelea kuomba. Usikae kimya, usikae kimya, endelea kuomba. Omba, si Mungu afanye kile anachotaka kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo mliokusudia kumwondoa Angel kwenye nafasi, mliokusudia kumuua, maumivu yaliyoko kwenye tumbo lake sasa hivi, upande mmoja wa kushoto, na achilia moto ili aweze kusikia neno, ili aweze kusikia neno, ili aweze kusikia neno, ili aweze kusikia neno, katika jina la Yesu. Ema yako ipite, damu yako ipite, nguvu yako ipite, muwishe tena Angel, muinue na kumpeleka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Namtenga na mauti, namtenga na operation, namtenga na vidonda, namtenga na vitu vilivyotengenezwa, hata kama ni vyakula alilishwa kwenye umri mdogo vikabeba nafasi yake. Toka, achia, achia vyakula mlivyompa, toka, achia. Najua mmeingia, mmeingia, mmeingia kwa siku piga ili kuzuia hatima yake, toka. Najua mmeiba uchangamfu wake, mmeiba kila alichokuwa anategemea kufanya. Anza kuachia, anza kuachia, anza kuachia kila roho ya wenyeji, kila roho ya wenyeji, kila roho ya wenyeji, kila roho ya wenyeji, kwa damu ya Yesu, toka, mwachie, achia, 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 achia nafsi yetu, achia nafsi yetu. Huo mkono unageuza kwa moto huko mlipomzika kwenye makaburi ya ukoo ili kuzika ndoto zake. Wewe roho ya nyoka, toka, mwachie, achia kiuno chake, achia tumbo lake, achia macho yake, achia moyo, toka, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu iliyofunga, miguu iliyofunga isiende ng'ambo, isiende ng'ambo. Elimu yake iliyoweka mipaka, hiyo elimu iliyoweka mipaka, na mtenga na mwanamke mchawi anayepambana naye kwenye ndoto, na achilia moto ile Tumbo ambalo umefunga vyakula mlivyomlisha, toka, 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 mwachie, toka haraka, haraka. Vyakula mlivyomlisha akiwa na umri mdogo, akiwa na umri mdogo, memlisha vyakula vilivyobeba mauti, vilivyobeba mauti, toka, toka kwenye hilo tumbo. Najua amekamata tumbo lake, amekamata tumbo lake, toka haraka, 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 yeyuka, yeyuka, toka kwenye hilo tumbo, toka. Wewe roho ya nyoka, roho ya nyoka inayotoka kwa bibi, inayotoka kwenye ukoo, maumivu yaliyoko kwenye tumbo, toka. Kunguta kila kitu, kunguta kila kitu, kunguta kila kitu, yeyuka, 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 mauti kimbia, mauti kimbia, kwa jina la Yesu. Fanya haraka, amtamua, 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 amtamua. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto. Huyo bibi aliyekamata, huyo mama aliyekamata nafsi hizo, na mchomoa hizo, na mchomoa, kimbia, kimbia, kimbia huko ulipohifadhiwa, kimbia haraka, kimbia haraka. Huyu anapigwa, huyu anapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuharibika, anza kuharibika, anza kuharibika, anza kuharibika, anza kuharibika. Toka, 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 mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi mengi kwa Yesu, shujaa wa imani. Ili niweze kumwombea kwenye kile chumba cha maombi. Karibu kae kwa dakika chache tusikie somo. Mtengeni na ibada ya mauti. Tusikie. Jana tumeendelea, tulikuwa tukishughulikia maagano yaliyofanyika na tuliona mambo yanayoonyesha shujaa wa imani kufa. Juzi tuliona dalili, lakini jana tuliona mambo yanayoonyesha shujaa wa imani kufa, na tuliona eneo ambalo limebeba nafasi kubwa kwamba ni agano. Agano linaweza kufanya shujaa wa imani kufa, na tulisoma kitabu cha Kutoka 23:32 mpaka 33. Na agano lolote ambalo linaweza kusimama linalindwa na sadaka, kama ambavyo tuliona jana. Agano haliwezi kuwa agano kama nyuma yake hakuna sadaka inayolinda hilo agano. Kwa hiyo nataka tuangalie, kwa sababu ya muda wetu, tuangalie mambo yanayofanyika kukamilisha agano, mambo yanayofanyika kukamilisha agano kwa haraka haraka, vitu ambavyo pia vinaweza kuwa tumeshiriki kwa kujua ama kwa kutokujua. Sasa kuna agano la vyakula, nalo hili hufanyika pindi ambapo kunakuwa na ibada. Agano la vyakula nalo hili hufanyika pindi ambapo kunakuwa na ibada. Agano la chakula, ili agano hufanyika pindi ambapo kunakuwa na ibada, aidha ya kusimika viongozi ama ya kuweka wakfu eneo. Kwa maana hiyo vile vyakula vinahalalisha lile agano kuwa imara. Tayari kuandika haraka haraka, nasikia leo tuombe sana kujinasua maeneo ambayo tumefanyiwa agano. Nimekuambia agano la vyakula, ili agano hufanyika pindi ambapo kunakuwa na ibada, aidha ya kuweka wakfu ama kuweka kiongozi kazini pia. Kwa hiyo vile vyakula vinavyotolewa vinakuwa na uhalali wa kumiliki wale wahusika. Kwa nini vyakula vinakamilisha agano? Vyakula ni nafsi hai.
Chakula mtu anaposhiriki kikiwa kwenye ibada kinakamilisha agano moja kwa moja. Kwa mfano, anapozaliwa mtoto, sijui huku, lakini anapozaliwa mtoto inafanyika ibada ya kuchinja mbuzi. Sijui kama huku pia mnafanya hivyo. Naongea na watu. Bwana asifiwe. Sehemu kwa kujibu na nijibu tu, usiniangalie kama unioni. Mimi ni mrefu kwa hiyo naonekana kabisa. Bwana asifiwe. Nimesema anapozaliwa mtoto huwa kuna tabia ya kuchinja mbuzi, na ile sadaka inayotolewa inakamilisha agano. Kwa hiyo ile damu inapodondoka, ibada ya mizimu inaamua kumiliki yule mhusika. Kwa nini? Kwa sababu sadaka inakamilisha agano. Kwa hiyo tunaishi kwenye maisha yenye maagano, mengine hatuyajui na mengine tunayajua. Damu inapodondoka, ile damu inaalamisha maisha ya huyo aliyezaliwa yaweje. Wakati fulani tulikuwa Morogoro kwenye semina, na kwenye semina ile nikakutana na binti mmoja, yeye amechumbiwa na wanaume 7 na wote wamekufa. Lakini huyu binti pia alizaliwa kwa baba wa kumi aliyemwoa mama yake. Kwa hiyo lile agano linaendelea kutembea, linaendelea kumiliki vile vizazi kwa wakati ambapo wataendelea kuwepo. Kwa hiyo ili tutoke kwenye maagano haya, lazima tufanye agano takatifu na Mungu aliye hai. Hatuwezi kushinda kwa sababu labda unaomba sana ama kwa sababu unatoa sadaka sana, lakini utashinda kwa sababu wewe ni shujaa wa imani, lakini kwa sababu agano la Mungu aliye hai liko pamoja na wewe. Ndio maana jana nikakwambia hatuvuki kwa sababu tunaomba sana, lakini tunavuka kwa sababu yeye mwenye mamlaka ya kutuvusha ameamua kwamba tuvuke. Haijalishi kuna maagano ya vizazi vilivyopita vinaweza kuamua maisha, lakini mwenye uhalali wa kuamua maisha yako ni aliyekuumba. Bwana asifiwe. Hatuwezi kufanana kwenye ukoo. Tutaona tu kwa haraka haraka kwa sababu ya muda. Tumeona agano la kwanza kwamba ni agano la vyakula, lakini agano la pili ni agano la mavazi. Agano la mavazi. Agano la mavazi. Agano la mavazi nalo linakamilisha agano kama ambavyo tumeona. Kwa nini agano la mavazi? Vazi ni nafsi iliyo hai. Vazi linasikia. Kwa hiyo mtu anaweza akakupa vazi, lakini akawa amefanya agano na wewe kwa baadhi ya maeneo. Unaweza kupewa zawadi, lakini inakamilisha agano. Kwa hiyo shujaa wa imani chochote anachopokea hawezi kutumia bila kukiweka wakfu. Hata kama ni zawadi rafiki amekupa, jitahidi kuweka wakfu. Wewe ni shujaa wa imani, lazima kile unachofanya hata mizimu ijue, hata ukoo wako ujue wewe ni shujaa wa imani. Hivyo hakikisha kwamba lolote ninalofanya nimeweka wakfu. Bwana atusaidie. Hatuwezi kushinda kama ndani hakuna imani. Juzi nimekwambia shujaa wa imani ni mtu ambaye haogopi vita. Shujaa wa imani ni mtu anayepigana mpaka mwisho atakapopata haki zake. Shujaa wa imani akinyang'anywa kitu kimoja, aishii pale alipopigwa, atajitahidi kusogea hata kama hana kitu, lakini ana imani na anaamini kwamba nitapokea. Shujaa wa imani hata kama mambo yatakuwa magumu namna gani, akatagi tamaa. Shujaa wa imani anapigana ili ashinde ama asishinde, lakini anachoona mbele ni ushindi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shujaa wa imani ni mtu asiyekatishwa tamaa na mazingira. Hata kama Majaribu yatakuwa mengi sana, shujaa wa imani anakabiliana nayo. Hata kama ataona mwisho wake ndio huu hapa, shujaa wa imani anapambana. Bwana atusaidie sana. Tulienda kumwombea mtu mmoja hospitali leo asubuhi. Shukuru Mungu nilikuwa na mtumishi hapa. Lakini wakati tunaomba, yule mama alikuwa hawezi kuongea kabisa. Katikati ya maombi nilikuwa naona yule mama anafungua kinywa tu taratibu, anasema sintakufa, sintakufa. Lakini baada ya kutoka pale hospitali, napata simu yule mama ni mzima, ameendelea vizuri, yuko sawa. Shujaa wa imani haogopi. Shujaa wa imani hatishwi na chochote. Shujaa wa imani haogopeshwi na mazingira yao. Shujaa wa imani haogopi biashara moja ikifa, zitakufa bila atasimamisha nyingine. Shujaa wa imani anakuwa na uhakika wa chochote. Bwana asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mguse bega, mwambie wewe ni shujaa wa imani. Shujaa wa imani hakimbiagi vita. Shujaa wa imani haogopi watu wanamuonaje. Hata kama watu wa Wasso watamsema kijiji chote, yeye haogopi. Anajua yeye ni shujaa wa imani, lazima akabiliane na vita. Shujaa wa imani, hata kama watakuja kwako kupeleleza maisha yako yanaendaje, unawajibu tu kwa hekima. Mimi ni shujaa wa imani, siogopi. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo vita vinapoinuka na kuwa vikubwa, uwe na uhakika pia kesho yako iliyotukuka inatengenezwa na huyo anayeanzisha vita. Shujaa wa imani atishwi. Unajua shujaa wa imani anafanyaga mambo hata kama ni magumu, anafanyaga tu. Mimi siku moja nilipataga changamoto moja ya kuishiwa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na safari ya kwenda da kwenye semina, nilipata neema ya kusafiri na ndege. Niko stendi nikakutana na mchungaji mmoja, akawa ananiomba chenji. Kwenye wallet yangu nilikuwa na 5,000 na tiketi. Akaniambia, mtumishi, naomba chenji 10,000. Nikamwambia mchungaji, naaminia 10,000 tu kwenye wallet yangu, sina chenji kabisa, 10,000 tu ndo zipo, lakini na 5,000 hii moja. Shujaa wa imani anaamini kisichowezekana leo kwa mwingine kwake inawezekana. Huyo ndiye shujaa wa imani. Yeye anaona magumu yakiwa mepesi. Huyo ndiye shujaa wa imani. Shujaa wa imani hatingishwi. Nikupa mfano mmoja. Wakati wenzako wanaona kushindwa, wewe ona kuweza. Wakati wenzako wanaona mwisho, wewe ona mwanzo wa safari mpya. Wakati wenzako wamekata tamaa, wewe simama, endelea tena. Shujaa wa imani anaanguka mara 7, lakini anasimama na anaendelea na safari. Jana mchungaji alikupa mfano mmoja wa Lazaro kuwa maiti kwa siku ngapi? Lakini siku ya 4 Yesu anapita, Lazaro anafufuka. Lakini Yesu akaona kwamba hii ni kuondoa jiwe ndio inawezekana kwa waliomzunguka. Likaondolewa jiwe, lakini Lazaro alifufuka. Shujaa wa imani anapokutana na changamoto ndio anajifunza kuwa jasiri. Sio anakimbia. Shujaa wa imani anapiganaga vita mpaka mwisho, afe yeye ama afe anayepigana naye. Shujaa wa imani anaonaga ushindi tu, hata kama mambo ni magumu, yeye anachokiona ni kushinda. Bwana asifiwe sana. Agano la pili, la tatu ni agano la damu. Kwa nini agano la damu? Damu ni nafsi na inasikia. Kwa hiyo wanapofanya agano la damu haiwezi kufutika isipokuwa imefutwa kwa agano la damu. Na ndio maana aliyejitoa sadaka mara moja ilidondoka damu akatukomboa. Yesu Kristo alijitoa Ushindi isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna agano lingine lolote linaloweza kutuvusha isipokuwa agano la damu ya Yesu Kristo. Ili agano ndilo linakamilisha maisha yetu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo chochote kinachofanyika, iwe mizimu, iwe ibada za ukoo, hazifanyiki bila kuwa na agano la damu. Na wakati mwingine kuna vyakula unakuta mtu amekula tu hata hajafanya maombi. Ibada imefanyika tu, amefika amekuta chakula mezani, ameanza kubugia. Anabugia utafikiria greda. Haombi, ghafla tumbo, ghafla kichaa anatokea huko, ghafla anapoteza kumbukumbu, lakini anashughulikiwa na agano lililofanyika. Kwa hiyo chochote unachoshiriki, iwe imefanyika Kikristo ama imefanyika kipagani, liitie jina la Yesu ndipo uanze kutumia. Nishakutanaga na binti mmoja wakati niko chuo. Huyu binti akawa na tatizo la tumbo. Sasa wakati tunamuombea binti, mwisho akatapika nyama ambazo zimekaa tumboni zaidi ya miaka 7 bila kuguswa. Agano la vyakula, tunashiriki vyakula bila kujua. Agano la damu, tunaingia agano la damu bila kujua. Lakini agano la nne ni agano la maji. Maji. Maji.
Songea.
Inakuwaje maji?
Songea.
Naomba huyo mtu mumtulize, kama hawezi kukaa kwenye ibada yangu apite hivi. Bwana atusaidie sana. Vitu vingine vinashughulikiwa na watangulizi. Agano la maji lina uhalali kwa sababu ni nafsi hai. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 18. Takapomaliza tutaingia kwenye maombi. Natamani uvuliwe maagano yote yaliyofanyika kwako kwenye chochote kinachokuhusu, chochote kilichofanyika, agano lolote. Hiyo walifanya agano kwa vyakula, hiyo walifanya agano kwa damu, walifanya agano kwa mavazi, walifanya agano la fedha, walifanya agano lolote ambalo halikupi kusonga mbele. Nataka tuvunje hayo maagano, tufanye agano takatifu na Mungu aliye hai, tufanye agano litakalotuvusha. Biblia inasema kwenye Mwanzo 6:18, Mwanzo 6:18 anasema, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Bwana asifiwe. Anasema nami, lakini nitafanya agano langu nawe, nawe utaingia katika safina. Kwa nataka tusimame hapa. Nami nitafanya agano langu thabiti nawe, nawe utaingia. Haijalishi mizimu ya kwenu haitaki, ameshaagana agano na wewe. Haijalishi familia hawataki, haijalishi marafiki hawataki, yeye anasema nami nitafanya agano nawe, nawe utaingia. Hata kama pamewekwa ukuta, nawe utaingia. Hata kama kuna vizuizi vimesimama, nawe utaingia. Agano lolote lililofanyika lisikutishe, lisikutishe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 18 hata mstari wa 22. Utakapomaliza utasimama, praise team atashika vyombo, tumwabudu Mungu kwa dakika chache, tuingie kwenye maombi. Mwanzo 26:18 hata 22, Biblia inasema, Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Naye akaviita majina kufuatana majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana asifiwe. Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Kwa kuwa sasa Bwana amekufanyia nafasi. Haijalishi kuna magumu ulikutana nayo, haijalishi kuna namna walikuona. Tulikuwa tunachimba visima viwili, wametunyang'anya. Leo tunachimba kisima cha tatu, hiki hawatatunyang'anya. Anasema kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi. Bwana ametufanyia nafasi. Kwa hiyo tunapochimba kisima cha tatu hatuogopi. Hivyo viwili tutaachana navyo. Leo tutachimba cha kwetu cha tatu. Hiki cha tatu kitatutolea maji. Haijalishi moyo ulipata tamaa. Nataka shujaa wa imani asimame tena, aone jeshi likikimbia, aone matatizo yakikimbia, aone vita vikikimbia. Haijalishi moyo umeinama, wewe ni shujaa wa imani. Tumenyang'anywa visima viwili, leo tunachimba kisima cha tatu. Hebu geukia jirani yako, mwambie tunachimba kisima cha tatu. Mguse kidogo, msukume kidogo, mwambie tunachimba kisima cha tatu. Tingisha hata akianguka, tingisha hata akianguka. Shujaa wa imani haogopi. Wewe tingisha tu jirani yako, mwambie nachimba kisima cha tatu. Nategemea watu wenye imani hapa wasioogopa. Yaani wakati tunaondoka, mimi na uhakika tumeacha watu mashujaa wa imani wasiotingishwa. Kisichowezekana kwao, kwa Mungu wetu inawezekana. Kisichowezekana hata kwenye kanisa, kwa Mungu inawezekana. Shujaa wa imani anapambana sana, akasirikaga tu ovyo. Nakuta mama amevuta mdomo, utafikiria na pilipili kichaa huko mdomoni. Na ukishakuta mtu kanisani amekasirika, huko nyumbani ni balaa tupu. Kuta mama hata kupika ni shida. Akishaanza kumuona mwenzake tu amependeza, roho ya wivu imeshaingia. Wakati anapika anawaza, leo nimemwona mama nani amevaa wax imempendeza, lakini kwa hiyo anapika ni mchuzi mchuzi mpaka kwenye makwapa huko. Kwa nini? Anawaza tu kumsema mwenzake, asione tu mwenzake, mtoto wa mwenzake amependeza, tayari huyu ameshabeba mimba, hataendelea tena. Huyo anaweza kushindwa. Yeye ndio shujaa wa imani atakayeruhusu baraka kwenye familia. Usiogope watu wanakuonaje, usiogope mtu anakuchukuliaje. Tunakuta mama anakula mchana na usiku, lakini ameisha. Upepo ukija unamwangusha. Kimuuliza nini shida? Huwa mimi ninasemwa tu, ninasemwaga tu mimi mchawi, mchawi, mchawi. Sasa kama sio mchawi unaogopa nini? Kama usiki na hiyo nyumba ya watu kuvunjika unaogopa nini? Shujaa wa imani haogopi maneno. Shujaa wa imani anaimarishwa na maneno. Kwa hiyo wakati wanamsema, yeye ndo anaanza safari ya ushindi. Huyo ndio shujaa wa imani ninayezungumzia hapa. Sio shujaa wa imani anayeogopa kuumizwa. Shujaa wa imani anapiganaga mpaka mwisho. Hewe unakuta mama anasema nitahama kijiji, unapoamua unaenda kuishi na ng'ombe. Si watu hao wale wale unawakuta. Mwingine anasema siimbi tena kwaya. Wewe mwenyewe uliumbwa uimbe kwaya. Kuta mama na mdomo mrefu hivi utafikiria greda. Mdomo mrefu, asione mambo mazuri hataki.
Tafutaga na wakumsema. Akishakuwa anasema ujue kwamba kuna level fulani imepanda. Kuna credit zimeongezeka. Kwa hiyo wakati wanakusema wewe ndio kwanza, tangaza kushinda, tangaza kuvuka, tangaza kuinuliwa. Biblia inasema tutavuka hadi tumevaa silaha zetu. Hebu mtu mmoja asome kitabu cha Hesabu alafu tuingie kwenye maombi. Hesabu mlango wa 32 mstari wa 32. Kumbuka kuja na yale mahitaji kama ambavyo tumeendelea kuyaombea toka juzi. Tutayaombea tena na siku ya leo. Lakini kesho tutaombea kwa kumalizia, na baada ya kumalizia tutaachilia pia sadaka kwa ajili ya kulinda mahitaji hayo. Bwana asifiwe. Hesabu 32 mstari wa 32.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu 32 mstari wa 32, tutavuka hali tumevaa silaha zetu mbele za Bwana kuingia nchi ya Kanaani, nayo miji ya urithi wetu itakuwa ng'ambo ya pili ya Yordani.
Sawa.
Amina.
Bwana asifiwe. Ingekuwa mimi ningepiga tu makofi hata kama anasema tutavuka hadi tumevaa silaha. Neno kubwa ambalo nataka uone, ninataka uone kwamba kuna kuvuka. Hata kama changamoto ni nyingi, kuna kuvuka. Hata kama maneno ni mengi, kuna kuvuka. Hata kama maumivu ni mengi, kuna kuvuka. Hata kama wamekuumiza, kuna kuvuka. Anasema tutavuka. Hajasema nita, anasema tuta. Tuko wengi, tutavuka. Hatuachi mtu, tutavuka. Hatuachi vitu vyetu, tutavuka hadi tumevaa silaha zetu. Nataka mashujaa wa imani watakaovuka jioni ya leo. Simama kwa miguu yako, tuingie kwenye maombi. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Hebu mpe Mungu nafasi. Isaka anaporudi kuvichukua visima vya baba yake alivyonyang'anywa na Wafilisti, haijawa kazi rahisi. Vita ulionayo haijawa rahisi kwako, haijawa rahisi kwako. Wanajua kuna kitu cha ziada. Hebu tamani, mwambie niko tayari. Mwambie wewe ni mtakatifu. Mwambie wewe ni kila kitu changu. Mwambie wewe ni kila kitu changu. Haijalishi umeona kushindwa, haijalishi maadui wamekuwa wengi, haijalishi maneno yamekuwa mengi, haijalishi ukuta umekuwa mkubwa, haijalishi wameweka vuka, tutavuka hadi tumevaa silaha, hadi tumevaa silaha. Iko miguu ya mtu inavuka, iko miguu ya mtu inavuka, inaenda kwenye hatima, inaenda kwenye majibu. Mwaka wa maisha mapya, mwezi wa maisha mapya. Kila kilichouawa, kila kilichokufa, hiyo nguvu ya mauti ambayo imetengenezwa ipige hicho kizazi. Maanisha, maanisha, Usiangalie mashimo, usiangalie korongo, usiangalie. Wewe ni shujaa wa imani, wewe ni shujaa wa imani. Shujaa wa imani anapambana, huyo shujaa wa imani anapambana. Haijalishi amekushinda, haijalishi mizimu ya ukoo imefanya agano nawe, haijalishi mizimu ya ukoo imefanya agano nawe kwa vyakula, kwa maji, kwa damu, kwa fedha, kwa mavazi, wamefanya agano nawe. Shujaa wa imani anapambana, shujaa wa imani anapambana, ili mradi ashinde, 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 ili mradi ashinde. Yakata, shujaa wa imani anapambana, anapambana. Kila mmoja anarudishiwa kibali chake, anarudishiwa nyota yake, analetwa kwenye nafasi. Huyo aliyekamatwa, huyo aliyekamatwa, kila ibada ya ukoo isiyotaka maendeleo, isiyotaka maongezeko, shujaa wa imani, shujaa wa imani, shujaa wa imani anang'ang'ana atoke, anang'ang'ana atoke, ategemee kuombewa. Yeye anaomba mwenyewe, yeye anaomba mwenyewe, yeye anaomba mwenyewe. Leo nategemea kuona Isaka akifufua visima vya baba yake vilivyozikwa. Nategemea kuona Isaka akichimba kisima kile cha kwanza akanyang'anywa, akachimba cha tatu akakunyang'anywa, wakamwambia ondoka kwetu, wewe una nguvu kutuzidi. Bwana ametufanyia nafasi. Shujaa wa imani haoni maumivu, shujaa wa imani anapiga, shujaa wa imani anapiga, shujaa wa imani anapiga. Haijalishi anaishi mauti, lakini yeye ni mshindi, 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 yeye ni mshindi. Nashangaa umesimama tu, omba, omba, omba. Shujaa wa imani hategemee kusaidiwa, hategemee kusimamiwa na mtu. Yeye shujaa wa imani ana maamuzi yake mwenyewe, ana maamuzi yake mwenyewe, ana maombi yake mwenyewe. Shujaa wa imani haoni kushindwa, haoni kushindwa, anaona ushindi. Namwona shujaa wa imani moja anarudishiwa furaha, anarejeshewa amani yake, anarejeshewa vitu vyake vilivyopotea. Shujaa wa imani, huyo mama aliyekamatwa, mapepo yamekaa kwenye miguu yake, kwenye kizazi chake, huyo wa kwanza anatoka, wa kwanza anatoka, wa kwanza anatoka. Wamemzuia ili asiombewe, wamemzuia ili asivuke. Angalia anavyokimbia, angalia anavyokimbia. Yuko mama anatoka kwenye mashimo, roho ya nyoka, roho ya nyoka imekamata kiuno chake, imekamata kizazi chake. Huyo anatoka, sasa huyo nyuma, huyo anatoka, huyo anatoka. Makaburi aliyokamata huyo shujaa wa imani, huyo mama, huyo mama amezungushwa nyoka, amezungushwa nyoka, wanaokula mimba, wanaokula watoto, wanaokula kizazi, wanaokula miguu yake. Shujaa wa imani anapiga, shujaa wa imani anapiga, piga, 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 anaketa rakata na poseke, piga. Shujaa wa imani anachomoka, shujaa wa imani anachomoka. Usiombe maombi manyonge, usiombe maombi manyonge, usiangalie nani uko nyuma yako, usiangalie nani uko nyuma yako. Piga roho ya ukoo, mizimu ya ukoo iliyokamata hatima huyo binti, iliyokamata malengo huyo binti ili asiendelee. Toka, hayo mapepo yatasimama. Shujaa wa imani anatoka, huyo anakimbia. Roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, piga, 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 piga. Kila ibada ya kwenu iliyokamata hatima, iliyokamata haya mizimu ya ukoo, agano la vyakula, agano la vyakula, toka, toka. Shika tumbo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya nyoka iliyokaa kwenye kizazi, roho ya nyoka iliyokaa kwenye kizazi, toka. Kila pepo aliyekamata hatima huyo binti, huyo binti aliyekata tamaa, anasema bora kufa kuliko kuishi, bora kufa kuliko kuishi. Angalia anavyochomoka, angalia anavyochomoka. Huyo anakimbia, huyo anakimbia. Hautakufa, hautakufa. Shujaa wa imani haogopi, shujaa wa imani haogopi, shujaa wa imani haogopi, shujaa wa imani haogopi. Huyo anakimbia, huyo anakimbia, huyo anakimbia, huyo, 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 huyo. Namuona mama mmoja anatoka na vitu vyake, anatoka na biashara zake, anatoka na afya yake, anatoka mizimu inamwachia. Huyo binti aliyefunga ndoa, amefunga ndoa ya mapepo, ndoa ya mapepo, ndoa ya mapepo, akavalishwa pete. Walikuwa wanataka kumwandaa ili awe mtangulizi, ili awe kiongozi kwenye mizimu yao. Huyo anakimbia, huyo anakimbia, huyo mama aliyenyang'anya nyumba, aliyenyang'anya nyumba, huyo anatoka.
Kisima kimoja, kile cha tatu, anaenda kurejeshwa. Kuna mama anasikia moyo unauma, anasikia moyo unauma. Hayo mapepo yaliyokaa kwenye moyo, piga kelele kwa juu. Pandisha mikono yako juu, pandisha mikono yako juu, weka mikono yako juu. Wakati umepandisha mikono juu, tulia kimya, tulia kimya, tulia kimya. Kuna mikono imepigwa, imepigwa na maagano ya kifamilia, maagano ya kifamilia. Namaanisha nini? Kuna watu walikuwa na biashara, lakini biashara zimepigwa, biashara zimezikwa, biashara zimezikwa. Utaona mtu anachomoka, utaona mtu anachomoka, utaona mtu anachomoka. Mikono iliyokamata hiyo uchumi, mikono iliyokamata hiyo biashara, utaona ikikimbia, utaona ikikimbia, utaona ikikimbia. Kuna miguu imefungwa, isiende popote, isiende popote, isiende popote, isiende popote. Wa kwanza anakimbia, huyu anakimbia, huyu anakimbia, huyu anakimbia. Haijalishi amekuzuia, haijalishi ameweka ukuta, haijalishi ameweka ukuta, haijalishi amechota udongo wakaenda kuzika. Huyu anakimbia, huyu anakimbia, huyu anakimbia, huyu anakimbia. Shujaa wa imani anatoka, shujaa wa imani anatoka, shujaa wa imani anatoka, huyu anatoka. Maumivu sio ya kwako, machungu sio ya kwako, machungu sio ya kwako. Hilo agano la mauti, agano la ndoa, agano la ndoa. Huyo binti aliyekamatwa ili asiendelee na masomo, ili asiendelee na masomo, wakamvalisha pete kwenye ulimwengu wa roho, nyoka akafunga miguu yake. Huyo anakimbia, huyo anakimbia, amekaa pepo kwenye tumbo, amekaa pepo kwenye tumbo. Huyo, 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 huyo anatoka. Ardhi inawaka moto, ardhi inawaka moto. Leo tunavuka hadi tumevaa silaha, hadi tumevaa silaha zetu mbele za Bwana. Tunavuka, tunavuka, tunavuka. Wanaachia watesi wako, wanadondoka, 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 wanadondoka. Huyo, huyo anatoka, huyo anatoka. Huyo binti aliyeolewa, ameolewa na mapepo, ameolewa na mapepo, amefunga ndoa na majini. Huyo anakimbia. Tunavuka hiyo ndoa iliyovunjika, ndoa iliyosambaratika, ndoa iliyosambaratika. Namwona mama mmoja ana
Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.